Kufuatia serikali kuanza kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura linalotarajiwa kuanza hapo Desemba 30 mwaka huu na kukamilika mnamo Januari mwaka 2020, tume kupitia Omari Mapuri ambaye ni mjumbe wa NEC Taifa imewataka wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo ili kupata fursa ya kuwachagua viongozi watakaokuwa mstari wa mbele kuwaletea maendeleo. Pamoja na hayo, tume imesema kuwa imejipanga vyema kuhakikisha kuwa watu wote ambao wako kwenye makundi maalum kama vile watu wasioona na walemavu wengine wanapata kipaumbele katika zoezi hilo, sambamba na kuandalia miundombinu rafiki sasa na hata kipindi cha uchaguzi.
Watu wenye ulemavu wanapokwenda vituoni wapewe vipaumbele, na tunahimiza wananchi kwamba wakifika pale ili wasipange foleni. Tunachoambia na kuwaomba na kuwahamasisha kwa kweli wajitokeze vituoni zoezi litakapoanza tarehe 30, na tunawaomba wajitokeze siku zote, wasisubiri siku ya mwisho, kwa sababu mara nyingine wanaweza kukuta watu wanaziwacha hizi siku za mwanzo, wanasubiri siku mbili za mwisho ambapo tena foleni zinakuwa ndefu mno. Lakini ikiwa watakuja tu kuanzia leo, watazitumia siku zote 7, foleni hazitokuwa ndefu, watajiandikisha na wataendelea na shughuli zao nyingine. Walengwa wetu ni wale ambao wametimiza umri wa miaka 18, ambao watakuwa ni wapiga kura wapya, wanaingia kwa mara ya mwanzo katika daftari. Na walengwa wa pili ni wale ambao tayari wamo kwenye daftari, lakini ama wamepotelewa na kadi zao za mpiga kura, au kadi ya mpiga kura imeharibika, au wamehama eneo moja la uchaguzi kuhamia eneo jingine.
Katika mkutano huo uliojumuisha wadau mbalimbali wa tume kama vile wachungaji na mashehe, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na waandishi wa habari, ambapo kwa pamoja wameishauri tume kuandaa mazingira mazuri kuanzia wakati wa kuboresha daftari mpaka wakati wa kupiga kura.
Tunaomba taasisi zisizokuwa za serikali pamoja na taasisi nyingine ambazo zinatambulika kisheria ziweze kujengewa uwezo ili ziweze kutoa elimu ya uraia kwa wananchi na waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu. Asante.
Sasa basi ni vyema tume mkae na watu wa serikali na wanasiasa wengine waangalie matendo ambayo wakati mwingine wanafanya ambayo ninyi huenda atawaleta katika wakati mgumu.
Rehema Elias Mhoka ni mjumbe kutoka shirika la watu wenye ulemavu.
Maoni yangu ni kwamba, moja, tunashukuru Tume ya Uchaguzi wa Taifa kwa kulijua kundi hili la watu wenye ulemavu kushiriki kwenye kongamano hili. Yangu nasema hivi, uchaguzi ujao upande wa uongozi au serikali ngazi ya taifa, watu wenye ulemavu waweke kipaumbele kugombea nafasi hizo.
Naomba Tume ya Taifa iweze kuboresha mambo kwa ajili ya walemavu, sehemu za kwenda kupigia kura ziwe rafiki. Mbili, naomba wakati wanaleta vile vya kupigia kura watuletee kwa maandishi ya wasioona.
Kuanza kwa zoezi hili la kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwakani, ambapo Watanzania watapata fursa ya kuwachagua wawakilishi wao kuanzia ngazi ya rais, wabunge na madiwani. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.